Mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo, na hii ni CCM Kirumba, uwanja ambao Simba Sport Club muda sio mrefu anashuka dimbani dhidi ya Pamba Jiji, mchezo wa NBC, na sisi kama Suma Media tayari tushatia timu hapa nje ya uwanja, hali ilivyo kama unavyoona mtazamaji wa Suma Media, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana, Simba Sport Club dhidi ya Pamba Jiji. Haijawahi kuwa tu mechi, ni zaidi ya mechi, na leo hii ni kihali cha hewa, ni mvua mvua imenyesha, lakini haijaathiri chochote mpaka hivi sasa. Kama unavyoona kijua kimetoka, na sisi tupo kujuza kile kinachoendelea. Hali ya uwanja kama unavyoona mtazamaji wa Suma Media, sasa hivi ni nje ya uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ni zaidi ya kilomita 1000 na something mpaka kuwafuata Pamba Jiji, uwanja ambao wanaotumia wakiwa nyumbani tu. Mtazamaji wa Suma Media, ni kujuze kuwa Pamba Jiji hajapoteza mchezo hata mmoja akiwa nyumbani, huku mchezo wa mwisho wa NBC alipata sare dhidi ya Azam FC, alipata sare ya bao 2-2, ambapo tunakumbuka Azam FC yeye ndo alifanya comeback na kuchomoa magoli yote, na mpaka hivi sasa Pamba Jiji kwenye NBC ni yuko nafasi ya tano, huku Simba Sport Club akiwa nafasi ya nne, wakiwa wameachana michezo kadhaa, huku Pamba Jiji akiwa mbele ya mchezo, Simba Sport Club akiwa na viporo kadhaa hivi. Simba Sport Club anashuka kwenye mchezo huo mara baada ya mchezo wao dhidi ya TRA kuhairishwa kule jijini Arusha kwa sababu ya mvua kama iliyoonyesha hapa jijini Rock City, lakini mvua haijaathiri chochote mpaka hivi sasa. Hali ya hewa ni shwari, kimvua kimenyesha, lakini kutokana na pichi na ukongo wa uwanja wa CCM Kirumba unaweza ukahimili, miundombinu iko safi na salama. Unatoa maji kwa uharaka kama unavyoona mtazamaji wa Suma Media, na nikukumbushe tu mnyama Simba Sport Club kwenye mechi za away kacheza mechi sita akiwa nje ya kwao, au tunasema akiwa away mechi sita. Mechi ya kwanza alicheza dhidi ya Tanzania Prison ambayo alipata ushindi, akaja kucheza dhidi ya Dodoma akapata sare ya kutokufungana, akaenda mpaka visiwani Zanzibar kuwafuata Young Africans akapata sare bila kufungana, ila akatoka pale akawafuata tena Singida Black Star na kupata ushindi wa bao 2-0. Akatoka pale mpaka jijini Arusha akaenda kuwafuata TRA na mchezo wa kuchezwa, na mchezo huu sasa unaenda kuchezwa ni mchezo ambao Simba Sport Club kwenye hii michezo yake sita au mchezo wake wa tano, huku mchezo wake mwingine ukiwa ni kama kipolo. Kama unavyoona mtazamaji wa Suma Media, hawa ni wana Simba Sport Club ambao wako nje ya uwanja hivi sasa wakisubiria kuingia ndani mara baada ya mageti, muda sio mrefu mageti yanafunguliwa hivi sasa, na sisi tunanyapia nyapia kuonesha hali ilivyo hapa CCM Kirumba. Kama unavyoona matenti yapo kwa ajili ya kuhakikisha wana supply jezi na jezi zinawafikia kwa uadilifu na kwa uharaka zaidi. Na mimi kama kawaida yangu na nyapia nyapia pale kwa Mleti Mzungu, unamwona Mleti Mzungu akiwa anapiga vitu vyake pale, na mimi kama kawaida sina iana, lazima ninyapie kwanza kwa Mlete Mzungu, ndo mambo mengine yafuate. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salamu. Mambo anasemaje?
Kwema.
Safi kabisa, tumeamka salama usalimini.
Imenyesha.
Vibaya mno, na sisi tumesema iache nyeshe tuone panapovuja.
Iache nyeshe.
Tuone panapovuja.
Leo Mungu itapigwa kweli, maana yake yule wanasema Gwea hawezi kucheza kwenye maji na mvua imenyesha huku ile Mlete Mzungu.
Ila leo inasemekana kabisa hata kama wachezaji wetu hawezi kucheza kwenye maji. Mvua hii imenyesha usiku kucha mpaka asubuhi, saizi tumeamka na mvua hapa jiji la Mwanza, na tunazungumza kwamba tunafanya dua kubwa, mvua hii itakata na mpira utachezwa.
Na mpira utapigwa.
Mpira utapigwa.
Na
Tukiwa na vipolo vipolo vingi sana itakuwa haina maana.
vinaharibika.
Vinaharibika na wenzetu sasa hivi ndo kama wanateleza hivi. Kwa hiyo inabidi tupige tu tupate point, tumalize.
Tumalize tu. Ila Pamba Jiji wanalao jambo.
Wanalao jambo, tunajua mechi sio nyepesi, mechi ni ngumu, lakini sisi tuna letu jambo zaidi. Tunajua Pamba Jiji wanalao jambo zaidi kutokana na ndugu zao wamesuluhu, wakasuluhu na leo wanakutana na sisi. Kwa hiyo wale jamaa zetu waliosuluhu mara mbili, nguvu zote wanazihamishia huku. Kwa hiyo hilo tunalitambua. Kwa hiyo sisi tunafanya kila tunavyowezekana katika jiji la Mwanza kama Simba Sports Club kushirikiana na matawi ya wenzetu wa jiji la Mwanza. Pointi tatu tunazitaka, tunazihitaji.
Leo pointi tatu muhimu. Na hapo hapo umeongea vizuri sana, Simba Sport Club kana kwamba mnajiamini sana mkiwa jijini Mwanza, na haijawahi kuwa mechi nyepesi Pamba na Simba.
Kwanza tunashukuru jiji la Mwanza, tumepokelewa vizuri. Jiji la Mwanza lina washabiki wa Simba wengi sana, tena wenye mapenzi na timu yao.
Wameshirikiana na sisi vichochoro vyote unavyovijua wewe, mambo yote waliofanya hawa Pamba Jiji wameshirikiana na sisi, wanahakikisha pointi tatu tunabakiza.
Leo pointi tatu zinabaki hapa,
Wamehakikisha na ametuambia pointi tatu zinabaki hapa, iwe jua, pointi tatu zinabaki hapa.
iwe mvua Leo anakufa ngapi Pamba leo?
Pamba yani tumeoneonea huruma, goli tatu kwenda mbele, kwenda mbele, tumeonea huruma.
Goli tatu. Wako nafasi ya tano, nyinyi nafasi ya nne pale.
Wako nafasi ya tano, sisi tuko nafasi ya nne, lakini sisi Simba ni bora, tuna wachezaji bora kushinda wao.
Wachezaji wao ni bora kuzidi wa Pamba.
Sana wachezaji wao Pamba ni wale waliotoka kwenye miembe huko, kwenye nini, wametoka kwenye ndondo. Sisi tuna wachezaji bora, tumenunua wachezaji wenye gharama na tunajua kuwalipa mishahara mikubwa, tunawatunza, tunawalaza kwenye hoteli za kifahari. Kwa hiyo Pamba hawezi kushindana na wachezaji wa Simba.
Ile kauli inayosema kulia kupokezana ndo hivi sasa kwa upande wa pili, manake sare zinazidi kuwa nyingi.
Na hilo sisi tulitambua toka tuzulumiwe pointi zetu tatu Zanzibar, ambao bodi ya ligi walikuja kuclear kabisa, wakasema bana, ile ni goli halali. Lakini nafikiri labda kwenye nani zao zile hairuhusu kupewa pointi tatu, ila inabidi kama hivyo pointi tatu kama zingekuwa tunapewa saizi sisi tungekuwa kileleni.
Mko juu pale mnapigwa na baridi.
Yani kama ningekuwa inaruhusu sheria bodi ya ligi kupewa pointi zetu tatu za Zanzibar, sasa hivi sisi juu Simba tungekuwa hapa.
Mko juu.
Lakini tumesema hivi mpaka waseme kwamba pointi tatu zetu zile Zanzibar walitudhulumu vipi, ndio watapata matokeo.
Ndio anapata matokeo.
Lakini wasiposema kwamba wametudhulumu vipi, ngoma inaendelea hii mpaka tunakuwa mabingwa.
Ni mwendo wa sare.
Mwendo wa sare. Kuna jana kwanza alikuwa anapasuka. Tumeshangaa tu Fuadi yule wa nani wa TRA kavutwa kabisa. Basi jidondoshe, jilainishe, watu waweke penati.
Jilainishe.
Hata yani hiyo ilikuwa twende wanafungwa kwa penati.
Na hapo hapo kwa msimu huu pengine kwa wapinzani wenu kwa dhaifu la hali inaashiria sasa tunaenda kunyanyua makwapa, maanake muda
Kwanza tuwashtue wala tuwaambie, walikuwa wanatusema Simba tunasajili ovyo ovyo, kumbe hawajui tuko kitu tulichokuwa tunakitafuta. Kusajili ovyo ovyo, tunaacha tunaingiza, tunaacha maingizo mapya. Tumekitafuta kitu tumeshakipata. Kama dirisha dogo hili tumeingiza wachezaji watano tu, lakini balaa lake zito. Sasa je, dirisha kubwa si ndio itakuwa hatari?
itakuwa balaa.
Sasa tunazungumza hivi, wachezaji wao ndani ya misimu minne wamewatumia wachezaji ambao walikuwa wanawapa matokeo, na matokeo yenyewe walikuwa wanawapa kumbe yale ya chipri chipri.
Chipri chipri kwa na maana gani mlete mzungu?
Maana sijui vyumbani huko kumetobolewa, mara sijui bomba la mashindano, mara kumepuliziwa sijui nini. Sasa wale ukiwakamata wasipopulizia tu unawafunga na hawapati ushindi.
Masuala ya chipri chipri.
Na hili tumeshalizungumza, chipri chipri hii wanaofanya kila timu watakocheza nao wale wakague vyumbani kuna nini.
Mmeshawasanua.
Tuna wasanii wa yani wachezaji ligi nzima hii. Ukicheza na wale wenzetu, ingia vyumbani, kagua, unawafunga usuluhu.
Kagua kwanza.
Kagua kwanza, unawafunga usuluhu.
Kwa hiyo uwezo wao ni mdogo sana.
Uwezo mdogo kwanza, unafanyaje chipuli chipuli kwenye mpira? Mpira sajili wachezaji wazuri, waalishe vizuri, wape mishahara vizuri, lakini ukifanya chipuli chipuli ili mwenzako asiwe na nguvu, haifai.
Anawaonea, anawahujumu.
Unawahujumu. Lakini dawa yao nafikiri sisi tumelitambua. Tunawaambia na wenzetu wanaoshiriki mashindano ya ligi kuu, ukicheza na wale jamaa, we hakikisha vyumbani umekagua kila paka kwenye uvungu.
Kagua kwanza.
Paka kwenye uvungu, matokeo utapata. Kama hujafungwa, utafungwa goli moja, utatoa suluhu au utawafunga. Lakini sio zile tu mara umepigwa 5-7. Ligi gani mtu anapigwa 5-7?
Mlete mzungu amekaa kimya sasa hizi mara baada ya mchezo kutamatika dhidi ya TRA. Sasa hivi kama wako kimya, madongo yote wanatupa kwa bodi ya ligi, mara ratiba, mara nini.
Wanakosea. Ratiba ni za kwetu wote. Kwenye ligi imepangwa ratiba yote moja. Unapumzika ndani ya siku mbili siku tatu unacheza. Kwa hiyo ratiba hiyo wanailalamikia wako peke yao. Wacheze mpira, waache maneno. Sajili wachezaji wenye viwango vikubwa. Huyu leo asipocheza, yule atacheza, atakupa matokeo. Lakini unasajili mchezaji leo ndio huyo huyo mnamtegemea. Sasa akiumia yule ndio matokeo yake ndio hayo.
Unaona matokeo yake haya.
Sajili wachezaji wa viwango vikubwa.
Lete mzungu, mimi ni kutweke mpungu mpaka muda mwingine tena. Asante sana.
Asante, na tuombe Mungu mvua isiendelee kunyesha, tuangalie mpira, tutarudi Dar na pointi 3.
Shukrani.